Harmonize ameandika ujumbe mrefu sana kwenye peji yake ya Instagram akikumbusha kile ambacho kilitokea wiki kadhaa zilizopita baada ya zile video kusambaa mtandaoni zikidhaniwa kuwa ni za kwake, video za utupu na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameweka historia ambayo anataka iwe fundisho pengine kwa watu ambao ni wapambanaji na wanakutana pengine na challenge ama changamoto mbalimbali kwenye maisha. Ameweka kipande cha video yake ya Attitude alafu akaandika, huenda ukajifunza kitu kupitia hili. Hii part ya kwanza kabisa kushoot kwenye huu wimbo, tulisafiri na kila unayemuona hapo kuanzia models na dancers, akawatag Redshot ambao wameshiriki na kila mtu mpaka mjini Moshi. Wakati nipo hoteli najiandaa kuelekea hapo location, room yangu ilikuwa suite. So wakati natoka nije sitting room namkuta Sam Chaupole kajishika kichwa, machozi yanamtoka. Namuuliza vipi mdogo wangu? Ananiambia noma bro, kulikoni? Ananijibu we acha tu. Kumbe anashindwa jinsi ya kuniambia, kaka nimeona utupu wako huko mtandaoni. Yani anashindwa aanzie wapi. Mara Sam location akaingia, alisema yafuatayo: Konde, location kila kitu kipo tayari, unasubiriwa wewe, ila je utakuwa na nguvu ya kushuti au tugailishe video? Nikamuuliza kisa nini? Akaniambia kuna video yako inasambaa mtandaoni huko inakuonyesha ukiwa mtupu unaongea na simu. Nikamuuliza umeona ni mimi kweli? Akajibu ndio. Nikamwambia chukua mabegi twende. Tumefika location, kila mtu kaishiwa nguvu. H-BABA macho mekundu. Kwa uwezo wa Mungu nilipata ujasiri nikawaambia aliyefanya hilo lengo lake tusifanye kazi, tujihisi ndio mwisho wa maisha yetu, tujione hatuna thamani tena. Nisikilizeni kwa makini, tutakachopoteza tutapoteza, tutakachobakiza tutabakiza, tutakachoongeza tutaongeza. Kuto kufanya kazi ni kuwapa ushindi watu wenye nia ovu. Let's do this. Hakuna aliyeamini. Muziki ukawashwa, tukashoot energy 1000% kama hakuna kilichotokea. Ndiyo ngoma namba 1 East Africa. Fundisho: kila linalokuja maishani mwako usihangaike kulipima ama njia ya kulipiza. Lipokee, songa mbele, kwani linaletwa na Mungu. Walimwengu ni sababu tu. Ukikaribia kukata tamaa, amka tena. Thank me later. Akaweka emoji ya tembo. Hii ni posti ambayo ameiweka kwa lengo tu la kuwahamasisha au wapambanaji ama kuinspire watu ambao pengine wanakutana na changamoto mbalimbali kwenye maisha. Baada ya kuweka hivyo, H-BABA amekuja kucomment hapa, kaandika naye maelezo mengi sana. Ameandika Allah pekee ndio anajua tulikuwa kwenye hali gani Harmonize. Yale macho hapo nilikuficha, nilienda nyuma ya jukwaa nikalia sana kuona muda wangu wa kurudi tunapitia magumu hivi. Tusipofanya leo haifanyiki tena. Nikalia sana. Niliporudi nikatulia, nasubiri ukifika utajibu nini. Kufika ukatuangalia na sisi tukakuangalia. Ukanionea huruma mimi ulivyoniona tu macho mekundu, ukaona hapa Hechi harudi Mwanza tena. Ukapata ujasiri, ukasema tusimame na Mungu tu. Ukasema twende kazini, liwalo na liwe, washa muziki, panga watu. Du, rohoni nikajibu malipo ni hapa hapa duniani. Amini hilo. Ila nakupongeza kwa ujasiri ulionao, ila Allah pekee ndiyo kinga yako, kinga yangu. Mungu ni wa kila mtu, hatukati tamaa, hatukatishwi tamaa kamwe. Konde Gang for life. Hashtag attitude ni funzo kubwa, mziki mzuri unaongea leo kimeumana. Na mashabiki wengi wamekuja hapa of course kucomment kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize. Yasmin ameandika kama unamkubali Konde reply hapa tujuane. Huyu ameandika, anaitwa Gloria ameandika hiyo ndio tafsiri ya Konde, Konde Boy mjeshi, pambana sana, ukipigwa vita songa mbele. Mwingine anaitwa Chazi ameandika nakubali sana jeshi, hiyo ni roho ya kiume namna hiyo, simama hakuna kutetereka, usirudi nyuma. Zombi ameandika nakubali jeshi. Mwingine ameandika noma sana Harmonize, story yako imenipa ujasiri mzito sana, nasimama kifua mbele kuendelea kupambana. Mfunguaji kodi ameandika kifungu gani hiki, wa Galatia au anatania hapa. Kuna huyu anajiita First Time ameandika Konde Boy jeshi. Sawa. Roy ameandika so touching my friend Harmonize, nakubali sana, Attitude ni ngoma ya taifa sasa. Mr Positive ameandika jeshi kama jeshi kwenye ubora wake, nakubali sana kaka, hiyo ndio inaitwa hakuna kulala. Na watu wengine wengi sana hapa wamekuja of course ku comment kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize. Unaelewa, tumekuwa tukisema mara nyingi sana hapa, Harmonize amekuwa ni mtu ambaye ana roho fulani hivi ya kitofauti sana, kwa maana ya kwamba kuna mambo yanatokea unaweza kadhani kwamba inaweza ikawa ni kitu ambacho kitamyumbisha kabisa, lakini yeye ambavyo ana react ama anayapokea haya matatizo ama changamoto ambazo tunaziona kwake ni kubwa. Huwezi amini kama kuna binadamu yeyote anaweza akazipokea kirahisi hivyo. Angalia hata kipindi ambapo mahusiano yake na Sara yalivunjika, Uliona jamaa hana time wala nini, anaendelea kula good time mtandaoni, maisha yanaendelea kama hakijatokea kitu. Na muda mfupi akamove on, ameingia kwa Kajala kama hakuwahi kuwa na mwanamke. Na hata kipindi ambapo ameachana na Kajala, ona kilichotokea, amekuja kufuta tattoo. Mbali na kwamba kuna maswala hapo yalitokea hayo mavideo na mengineyo, lakini unaona kabisa jamani, mtu ambaye anaonekana hajali wala nini. Na hata hilo swala la video za utupu ni kitu ambacho kiukweli wengi tuliona kama kinaweza kukamiumbisha kwenye muziki, kwa sababu unaelewa skendo kama hizo ni mbaya sana, zinakuchafua. Muda mwingine makampuni yanayofanya kazi na wewe yanaweza akaacha kufanya kazi kwa sababu tu ya kulinda brand zao. Lakini angalia Harmonize ambavyo ameweza kuichukua hii na kudili nayo na kufanya ionekane kama haikuwa issue kubwa sana. So ndo kitu pekee ambacho naweza kusema Harmonize amejaliwa, na labda ndo kinampa hiyo spirit ya kuendelea kupambana siku zote kufika hapa ambapo amefika. Na unaona hata hiki ambacho amekiandika yeye mwenyewe, anasema kwamba hao wenzake wote ambao walikuwa nao location, H-BABA na timu yake kiujumla, hawakudhani kama inawezekana Harmonize akaingia location kushoot video wakati ambapo tayari kuna matukio kama haya yameshatokea huko mtandaoni na pamechafuka. Moto ulikuwa umewaka mtandaoni kufuatia hizo video ambazo zilidaiwa kuwa ni za Harmonize, video za utupu. Lakini yeye akasema tuendeni location, tutafanya kama hakijatokea kitu. Watu wengi sana of course wamekuja hapa kumwandikia na wameguswa pengine na hiki ambacho amekiandika kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana pia na wewe ni miongoni mwa watu wenye roho kama Harmonize kwamba hata litokee gumu gani wewe utakomaa tu, potelea mbali, maisha lazima yaendelee. Hapo kwenye sehemu ya comments nitapenda kuona mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.